Antena 197 kutufuatia kupitia kiamsha chako cha dishi. Unaweza pia kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter ambao unafahamika kama X na TikTok pia unaweza kupata hivyo. Lakini pia unaweza kushuhudia mtanange katika dakika 90 zote za mchezo kupitia application yetu ya StarTimes On kwa simu yako ya kiganjani. Unaweza kuidownload kwa wewe mtumiaji wa simu zenye mfumo wa iOS, yani iPhone na BlackBerry, unaweza kuishusha kwenye App Store, lakini pia unaweza kuidownload katika simu yako kama unatumia simu zenye mfumo wa Android, kuweza kwenye Play Store kaishusha na ukasearch TV3 kupata nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 90 zote za mchezo. Au ni waamuzi ambao tayari wataweza kutafsiri zile sheria 17 zote za soka kuhakikisha mtanange unamalizika ukiwa katika hali shwari kabisa, akiongoza na mwamuzi wa kati ambao ni Hassana Muhina kutokea Tanga, lakini pia yuko Lea Petro kutokea Pwani, mwamuzi msaidizi nambari 1, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Jalili Abdalla kutokea Singida, lakini pia fourth official ni Kasim Saleh kutokea Boko, lakini pia mechi commissioner ni Asha Kigundula ambaye pia atapata nafasi ya kuweza kuziandika zile tathmini zote za mtanange katika dakika 90 za mchezo. Tukianza na klabu ambayo ni mwenyeji kwa maana kikosi cha Transcape, akianza na wachezaji wake wote 11, mlinda mlango yuko mlangoni kabisa ni Eliki Mahiro, beki wa kulia ni Peter Nsunza, lakini pia beki wa kushoto yuko Bruno Ngonyani, mabeki wa katikati ni Abubakar Sade akishirikiana vizuri kabisa na ingizo jipya la Frank Nchimbi kutoka katika kikosi cha Ruvu Shooting. Lakini pia kwa upande eneo la kiungo yuko Hassan Ohabi, ingizo jipya yote katika klabu ya Mashujaa ligi kuu, lakini pia yuko katika nafasi ya ushambuliaji Karegea Wazanka katika upande wa kulia kutoka katika klabu ya Mashujaa. Lakini pia eneo la kiungo yuko Mustafa Nankuku Chogo, Idi Mbaga akipata nafasi ya kuweza kuongoza safu ya ushambuliaji akishirikiana vizuri na Salum Ramadhani, lakini winga ya kushoto ni Saidi Dile. Na wachezaji ambao katika nafasi ya wachezaji wa akiba yuko Mohamed Hussein, lakini pia Saif Saidi, lakini pia yuko Hassani Mikilindi, lakini pia Asman Kisantu, Halidi Misanga, Saidi Kibaba, Lazak Omar, Ali Bilali na Hamisi Sailala kwa upande wa kikosi cha Transcamp. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha COPCO FC, mlinda mlango yuko Bruno Thomas Mlema, mlinzi wa kulia ni Hussein Zuberi Juma, mlinzi wa kushoto ni Shafi Abdalla Kiraba, ulinzi wa katikati yuko Yohana Johnson Yaule akishirikiana vizuri na Ramadhan Mohamed Saidi akiweza kuchukua nafasi ya Yusufu Mgeta ambaye anakosekana baada ya kuwa na kadi tatu za manjano. Eneo la kiungo yuko Bahati bin Poso, lakini pia winga kulia ni Halidi Jafari Kibairo. Eneo la katikati pia yuko Edward Sumbi. Eneo la ushambuliaji yuko Kevin John Kayongo akishirikiana vizuri na Morris Ruben Mahela, lakini pia upande wa kushoto winga ni Halub Juma Tano wa akiba kwa upande kikosi cha COPCO FC. Hiyo ni picha ya kumbukumbu ikipigwa na waamuzi, mechi kamishna pia na manahodha timu zote mbili ambao itaweza kuwa katika kumbukumbu ya mzunguko wa 21 katika mtanange mkali wa michuano ya NBC Championship League msimu huu ndani ya kamisi yako cha Star Times ndani ya TV3 tu pekee. Pia walikuwa hawana matokeo mazuri sana kwa upande kikosi cha COPCO FC katika michezo iliyopita. Mzunguko wa 20 waliweza kupoteza mchezo dhidi ya kikosi cha Pamba kwa kupigwa kwa mabao 4 kwa bila, lakini pia katika mchezo wa hatua 16, lakini pia alikuwa katika nafasi mbaya baada ya kupoteza kwa kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha Stand United.
Nitaitoa.
Lakini pia katika mzunguko wa 18 kikosi cha COPCO kiweza kutoshana nguvu kwa bao 1-1 dhidi ya kikosi cha Biashara. Lakini pia walikuwa na matokeo mazuri sana kwa upande wa kikosi cha Transcamp katika mzunguko uliopita dhidi ya kikosi cha Green Warriors katika dimba hili la Jamhuri wakipata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia katika mzunguko wa 19 kikosi cha COPCO FC, kikosi cha Transcamp wakaweza kutoshana nguvu ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Huyo ni kocha mkuu Faisal Hau kwa upande wa kikosi cha COPCO ambaye ataweza kuiongoza timu hii katika mtanange mkali kabisa kuhakikisha wanakuja kuvuna alama tatu muhimu. Moja kati ya makocha ambao amedumu kwa muda mrefu katika kikosi hiki cha COPCO katika duru la kwanza, akiwa anampata nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi hiki, ingawa kimeondokewa na baadhi ya wachezaji wengi sana katika kikosi chao, lakini yeye amepata nafasi ya kuweza kuendelea kudumu katika kikosi hiki. Wakiwa katika nafasi ya 13 Transcamp pata nafasi ya kuweza kucheza michezo 20, ikiweza kushinda michezo 4, akiweza kutoka sare michezo 7, akiwa amepoteza michezo 9. Huyo ni kocha Saidi Liakuka kwa upande kikosi cha Transcape ambaye amepata nafasi ya kuweza kuiongoza timu. Tupata nafasi ya kuweza kutoa heshima ya dakika moja, tutarejea hapa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Waambie kwamba kuna dakika moja na tusahau kuambia kuna mtu amefariki.
Alafu ashasimama, ameshakata.
Unaelewa? Wape taarifa.
Haya, kwa na matokeo Hiyo ni kwa heshima ya dakika moja ya ukimya
Kikapu basi nitakuziba.
kwa upande kikosi cha Copco kwamba amempoteza mchezaji wao mmoja. Mungu aweze kuweza kuweka roho yake mahali pema peponi.
Uliza huko
Lakini hizi weza kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Copco FC katika nafasi ya 15, michezo 20, kiweza kushinda michezo mitatu, akitoka sare michezo minne, kiweza kupoteza michezo 13, akiwa amekusanya alama 13 tu pekee katika nafasi ya 15. Vivyo pia kwa mwenyeji Transcamp, michezo 20 ikiwa ameweza nafasi ya kucheza michezo 20, akiweza kushinda michezo minne, kutoka sare michezo 7, akiweza kupoteza michezo 9, akiweza kukusanya alama 19 katika nafasi ya 13 katika msimamo wa NBC Championship League msimu huu. Tukashuhudia dakika 45 za picha kwanza. Mimi ni Fatasigwa Maka Bwebwe Mkali. Hii ni TV3 ambayo unaipata ndani ya kimusi chako cha Star Times kwa channel za 131 kupitia kimusi chako cha Antena 197 kwa kutumia kimusi chako cha Dishi. Pia kutufuatia katika mitandao ya kijamii TV3 TZ, ndani ya Instagram TV3 Tanzania, Facebook, Twitter ambayo inafahamika kama X na TikTok. Pia upate nafasi ya kuweza kufuatia kila ambacho kinatokea katika dimba hili la Jamhuri na uweze kupata nafasi ya kuwa karibu na sisi. Haya, umiliki ni kwa upande kikosi cha Transcamp, Frank Nchimbi, gizo jipya hilo. Kalegea Wazanka. Haya, jipanga Trans. Mekwa ndani, cross ile kubwa kabisa. Fika vizuri katika nafasi. Idi Mbaga Momo meachwa. Mustafa na Nkuku weka moja kwa moja, shida amecheza mlinda mlango. Cheza mlinda mlango kwa anashambuliza mapema kabisa kwa pande kosi ya Transcamp. Ikifanywa na Salum Ramazani. Hivyo atakuwa ni kona kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Kona ya kwanza mchezo kienda kuchezwa na Trans, naenda kuchongwa na Saidi ile kuelekea katika lango la kikosi cha Copco, ameweka ndani. Mama kucheza na mlinda mlango. Cheza mbali Alikimailo. Luke kichwa Kalegea Wazanka. Ramazan Mohamed. Abubakar Saad. Cheza pasi Wahabi kumtafuta Idi Mbaga, kaa vizuri kabisa Mohamed. Kwa upande kikosi cha Transcamp kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Amecheza ndani, Luke kichwa. Hiyo ndoa ile mbali. Kwa analalamika kama kwa mchezaji unawa kina mambo yako sawa. Hameko kwake Frank Nchimbi. Kwa katika nafasi ya kuotea kibendera cha mwamuzi. Msaidizi nambari 1 Lea Petro kutokea Pwani. Tazama vizuri kabisa. Kwa katika nafasi sasa nikibila vizuri na Saidi ile. Punguza mtu vizuri. Yuko na boli Bruno Ngonyani. Ameweka cross ya ndani kwenda nje. Beki ya kushoto Bruno Ngonyani. Kiwa anaingia katika nafasi nzuri kabisa upande wa kushoto. Kwa ni kona ya tatu kwenye mchezo. Anaenda kuchongwa na Saidi Dile kwa upande kikosi cha Transcamp ambao wako nyumbani. Amecheza Dile, iko juu kule, Luka kichwa, cheza tena, ameiondoa ile Bahati bin Poso. Salum Ramazan tayari katika nafasi ya kuotea katikati ya uwanja. Mustafa na Nkuku Chogo, Idi Mbaga Momo kumtafuta Kalegea Wazanka, shinda kufika. Mpira mchezo kuelekea katika lango la kikosi cha Mianzio haraka haraka Kibailo. Halub tano.
Idi Mbaga Momo. Pasi ya Salum Ramazan. Ilikuwa na faida kwa upande kikosi ya Copco FC. Atakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Transcamp. Shafiki Laba, mlinzi wa kushoto, ianza haraka haraka. Halub tano. Cheza Kibailo. Yuko na boli Halidi Kibailo. Ameweka katika njia sasa kumtafuta Halub tano. Haya, sogeza timu juu. Halub tano. Amecheza nje. Hassan Wahabi, hivyo utakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Transcamp. Shafiki Laba cheza na Kevin Kayongo. Kevin makucheza mbali kabisa kumtafuta Mbaga, lakini ameamua kucheza Mohamed kwake Haule Bin Poso, Mustafa na Nkuku Chogo, Bruno Frank Nchimbi, Bakal Saad, Peter Nsunza. Kataa vizuri Shafiki Laba. Kiingia ndani zaidi mlinzi wa kushoto Molisi Mahela. Luka kichwa vizuri ya Bakal Saad, Bruno Ngonyani. Fanyiwa mazambi na Molisi Mahela. Kwa tasnia ya habari yupo mwandishi wa habari anaitwa Sam Mahela. Huyu ni Morris Mahela. Bruno Ngonyani. Katika nafasi sasa Kadigia Wazanka. Yuko na bola kimwangalia Idi Mbaga Momo. Weka katika nafasi ile imechezwa. Kuna nje kona. Hii ni kona ya sita kwenye mchezo. Kona ya sita kwenye mchezo. Lakini kona ya nne kwa upande kikosi cha Trans, wakiweza kucheza kona mbili kwa upande kikosi cha Copco FC.
Kwa nyingi na.
Kwenda kuichonga ni Saidi Dihile.
Ishainuka.
Hamianza moja kwa moja ikiwa juu kule. Luka kichwa Bakal Saad bado Idi Mbaga Momo weka shuti amecheza. Oh!
Ya simu na ngapi?
Frank Nchimbi akifunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Transcamp msimu huu. Mlinzi wa kati ambaye aliongoza nguvu ya mashambulizi katika kona ameweza kufaidika nayo. Ilichezwa kona moja kwa moja ikagongwa kichwa na Abubakar Saadi. Idi Mbaga Momo akaicheza tena moja kwa moja ikamalizwa vizuri kabisa na Frank Nchimbi. Bao safi, bao la mapema ambalo limezalishwa na kona. Kitasa cha zamani cha Ruvu Shooting JKT Tanzania, Frank Nchimbi kuweza kuitanguliza vizuri Transcamp kwa bao la kuongoza katika ardhi ya nyumbani. Peter Nsunza, Abubakar Saad kumtafuta Idi Mbaga Momo, fanikiwa kucheza kwa kichwa. Mcheza Ramadhani Mohamed, itakuwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Miliki ni kwa Abubakar Saad kwa Trans, Hassan Wahabi, Mustafa Nankuku Chogo, Bruno Ngonyani. Haya, kaa vizuri Hussein Zubeli.
Au ya no kabisa.
Fanya kazi yake Hassan Wahabi. Namisha Salum sasa katika nafasi imechezwa, ameingia vizuri sasa katika nafasi. Oho! Kalegea Wazanga. Kalegea Wazanga. Kurejea kwake katika kikosi cha Transcamp anapeleka mafuriko mengine. Bao safi kabisa, akimchukua mlinda mlango vizuri kabisa. Bruno Mlema akipotea vibaya vibaya. Bao la pili kwa upande kikosi cha Transcamp likifungwa na Kalegea Wazanga.
Wewe Nchimbi, Nchimbi, mwambie ageuke namba ngapi? Yule kule namba 24.
Tazama ilivyokuwa pasi nzuri kabisa kutoka kwa Saul Ramazani akimchungulia Kalegea Wazanga, akikatiza vizuri, akamchukua mlinda mlango Bruno Mlema na kuweza kuingiza mpira wavuni tu moja kwa moja. Bao safi la kuongoza kwa upande kikosi cha Transcamp. Bao la pili hilo likifungwa na Kalegea Wazanga. Cheza Hussein Zubeli. Taifa Stars kwa anapendwa kweli kweli na Masio Moximo, pincha nyuma. Hey. Peter Sunza waliingiana vizuri kabisa na Albu tano, kwa ni mbaya ile. Kwa bahati nzuri hakuna mchezaji yote ambaye amepata madhara. Abubakar Saad luka kichwa vizuri kabisa Salum Idi Mbaga Momo fanya mazambi, lakini boli inaendelea. Molisi Mahela menyang'anya na Saidi. Mabao mawili yakifungwa kwa bana kikosi cha Transcamp mpaka sasa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilizalisha bao la kwanza likifungwa na Frank Nchimbi. Dakika 45 za kipindi cha pili mpaka sasa zimezalisha bao lingine, jezi nambari 24 mgongoni Kalegea Wazanga kifunga bao la pili. Mpira wa adhabu kuelekea katika Abubakar Saad, ameituma mwendo, imefika kwake Idi Mbaga Momo, Mustafa na Nkuku Chogo, Saidi Dile, Bruno Ngonyani
Safisho.
weka ndani kwa Kimbaga Momo, haya kumtafuta Saidi Dile kwa ndefu zaidi. Yohana Haule
Mbona kwako?
mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Transcamp akijiandaa kucheza Shafiki Laba, mwachia Yohana Haule, weka ndani kabisa Haule, luka kichwa Mustafa na Nkuku Chogo, ingia Idi Mbaga Momo.
Hey! Wina.
Mabadiliko yakienda kufanyika kwa upande kikosi cha Copco FC ikiwa anakwenda nje. Bahati bin Poso kiingia Mohamed Salum Katoto, fundi kweli kweli. Unaweza kujiuliza kwa nini alikuwa nje, lakini ni mbinu za mwalimu. Mbinu za mwalimu Faisal Hau zilimfanya Mohamed Salum Katoto kuwa benchi na sasa ameingia Bakar Saad. Peter Nsunza yuko na boli katika nafasi sasa. Salum Ramazani ameiweka kumtafuta Kalegea Wazanga katika nafasi hiyo, ingia zaidi, amecheza wote wapishana nao.
Nigea Zanga kiogopa. Pia Bruno Mrema naye akishindwa kucheza mpira. Afanya makosa, amecheza Idi Mbaga Momo. Hey. Yuko chini mlinda mlango. Yuko chini mlinda mlango. Onyesha mguu wa Idi Mbaga Momo unaenda kumgonga mlinda mlango Bruno Mlema. Fanyika makosa pale katika eneo lao la kujilinda. Mohamed Salum Katoto kichukua nafasi ya Bahati bin Poso. Akiwa anagangwa pale mlinda mlango Bruno Mlema. Hey, sijui kama ataweza kuendelea kwa namna ambavyo amegangwa na kia anaonyesha ishara kupata maumivu makali kweli kweli. Hii inaonekana ni kwamba mkono wake ni kama umeteguka, kwa anajaribu kurudisha kwenye hali yake ya kawaida kabla joto la mwili halijashuka, kwa maana joto la mwili ikiwa limeshuka zaidi, maana yake ule mkono utatengeneza uvimbe mkubwa. Hivyo jopo la madaktari kwa upande wa kikosi cha Copco likiongozwa na Shinji Manyia akiwa anatoa nafasi ya kuweza kumpa huduma ya kwanza mlinda mlango. Huyo ni nyota mchezaji wa zamani kikosi cha Pamba Yusuf Mgeta akiwa anafuatilia vizuri kabisa mtanange huu. Amekosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza leo kutokana na kuwa na kadi tatu za manjano. Yusuf Mgeta moja kati ya vitasa kwelikweli, mabeki wa kazi kwelikweli. Msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha Pamba Jiji, ingawa walishindwa kupanda ligi kuu, lakini kwa sasa anapata nafasi ya kuwepo pia katika kikosi cha Copco FC. Ni nahodha kikosi hichi Yusuf Mgeta, beki ya kazi, mabeki ambao wana tabia za kucheza ngadu kwa ngadu. Hao pia ni wachezaji. Yuko upande wa kushoto mwenye vesti ni Shabani Omari, mlinzi pia wakati kwa upande wa kikosi cha Transit Camp leo akiwa anakosekana kwenye mchezo kutokana na majeraha, lakini pia nahodha kikosi Samuel Kamuntu akiwa pia naye kitapata nafasi ya kutazama mchezo, lakini mzee wa Jolo Kisimba Cecil Lwambano valia cape safi kabisa ile. Hassan Wahabi, Bruno Ngonyani. Hassan Wahabi amemsha upande kwake Peter Nsunza. Haya, yuko na boli Sumbi. Halbu tano. Weka shuti ya moja kwa moja halbu tano. Amecheza, amemtoka mlinda mlango. Faida kwa upande kosa ya Copco. Shambulizi hilo la halbu tano. Mlinda mlango Eli Kimailo icheza kwenda nje, kona ya 10 kwenye mchezo. Wakicheza kona 5 kikosi cha Trans, lakini pia akicheza kona 5 kikosi cha Copco. Kona ya 5 hiyo. Halidi Kibailo kienda kucheza. Cheza Kibailo. Kataa vizuri. Bado iko nao tena. Haya sasa Kibailo amejaza ndani kabisa, amecheza Frank Nchimbi. Yohana Ule.
Ameshalitoa au ndio hivyo anapiga tu picha.
Morris Mahela, Ramazani Mohamed, Haule amecheza nje, Hassan Wahabi. Yakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango ya Trans. Imeanza haraka haraka. Luka kichwa Frank Nchimbi. Cheza mbali Bruno Ngonyani. Mpaka sasa kikosi ameweka kumtafuta Mustafa na Nkuku Chogo. Chogo ameweka pasi katika nafasi kumtafuta Saidi Dile. Kia vizuri Bruno Mlema. Cheza mbali Bruno Ngonyani. Yohana Haule. Cheza kosa ndani ya robo tano. Kevin!
Plus 2, yellow plus 1.
Kevin Kayongo. We Kevin we.
Sio 45 bwana, 90.
Funga bao la kwanza kwa upande kocha Copco FC. Scoreboard ikisoma Transcamp mabao mawili, Copco bao pekee. La sasa likifungwa na Kevin Kayongo. Tazama alivyokuwa alichukua albu tano, katazama ndani kuna nani akaikata kama ilivyo. Kichwa cha moja kwa moja cha Kevin Kayongo ikamshinda mlinda mlango Eric Mailo. Kichwa kizuri kabisa hicho. Tinga wavuni moja kwa moja, bao moja unapata kwa upande kikosi cha Copco FC. Idi Mbaga Momo. Cheza Katoto. Haya, Frank Nchimbi dhidi ya Kevin Kayongo. Wote mpaka sasa wamefunga bao, ameamua kutoa mpira nje. Haraka haraka akianza Katoto. Kevin Kayongo, Katoto. Mweka kosi ndani kabisa katika nafasi. Luka kichwa Maela, offside. Ambayo iliweza kubadilisha scoreboard.
Mchimba kafeli kwanza katika
Halidi Kibailo. Chonga ndani kabisa katika nafasi, gonga kichwa amecheza. Haya, Kibailo tena katika nafasi nyingine anaiseti ile. Ameinua macho yake juu kabisa. Luka amecheza. Oh! Frank Nchimbi amejiweka yeye mwenyewe akiwa analalamika kwa mwamuzi kwamba ni kama alisukumwa, lakini tayari amejifunga bao. Tazama alivyokuwa ilichongwa kona ikaokolewa na ulinzi kikosi cha Transcamp. Katika nafasi nzuri tena akaichukua Halidi Kibailo akaijaza ndani. Frank Nchimbi dumbukiza mpira wavuni, yeye mwenyewe amejifunga. Mabao mawili kwa Transcamp, mabao mawili kwa pande kikosi cha Copco FC. Ha. Ehe. Dakika zilizoongezwa tukamisha dakika 90 za mchezo. Dakika 5 zimeweza kuzalisha mabao mawili kwa upande kikosi cha Copco. Wakiwa hajafanya mabadiliko, kikosi cha Transcamp kilikuwa kina nguvu kweli kweli, lakini kuingia kwa Ali Bilali Benzema, lakini pia mabadiliko kumuingiza Osman Kisatu, mambo yamebadilika kweli kweli kutoka kwa Dile na Mustafa na Nkuku Chogo, ikawa kumepunguza nguvu kwa upande kikosi cha Transcamp.
Jabal Messi da.
Haya, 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 dakika 90 za mchezo zinakamilishwa vyema kabisa na mwamuzi Hassan Mwina kutokea Tanga. Wakitokea nyuma Copco FC Wamefanikiwa kuipata sare ya mabao 2-2. Safari ilianza vizuri kabisa kwa Frank Nchimbi akifunga bao la kuongoza kwa upande kikosi cha Trans. Kalegea Wazanga akifunga bao la pili la kuongoza kwa upande kikosi cha Trans. Mambo yalibadilika, Kevin Kayongo kifunga bao la kwanza, Frank Nchimbi akijifunga tena na kuifanikisha kikosi cha Copco kupata sare ya mabao 2-2 wakiwa ugenini. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Transit Camp dhidi ya kikosi cha Copco, sare ya mabao 2-2. Ni muda wa kwenda kupata tathmini ya dakika 90 za mchezo kutoka kwa mabenchi yote mawili.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.